Na kati ya madeni mimi nitalipa. Nitalipa ile ya wazungu, nitalipa ya Eurobond, nitalipa hiyo ingine, na ya AIPCA pia nitalipa. Si mnajua kuna kadeni mahali? Hiyo bado nafanya hesabu na nitawauliza mnisaidie calculator nifanye hesabu nione deni hiyo imefika wapi ndio nilipe, kwa sababu hii kanisa made a huge sacrifice for the independence of our country. Kwa hivyo leo tumekuja hapa katika ibada hii maalum. Asante sana Askofu Mkuu kwa kutujumuisha katika baraka ya mafuta ambayo ni ya mwaka huu, na maombi yangu kwenu na kwa Mungu ni kwamba hiyo mafuta ambayo ya baraka na maji ya baraka iweze kufikia mipango yetu ya kuzalisha chakula, ya kuendesha kilimo, ndio chakula ipatikane na Kenya iweze kusonga mbele. Mafuta hiyo iweze kuwafikia vijana wetu, tupate ajira kwao. Mipango yetu ya housing, mipango ingine yote ambayo tunapanga ya kupatia ajira vijana wetu pia ifaulu, ndio Kenya ipige hatua ya kwenda mbele. Na mipango hiyo pia ibarikiwe na mafuta na maji ya baraka, hata ifikie madaktari wetu, shughuli yetu ya matibabu, universal health coverage, ndio Kenya yetu ipate uponyaji, kwa sababu yale tunafanya ni kupanga matibabu, lakini Mungu ndiye anaponya. So tunajua hivyo, na mimi nataka niwashukuru sana, na nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Niwahakikishie sote tutashirikiana.